Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652 684407. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Nasra alikuwa amethibitisha kuwa ni kweli mama yake alikuwa amefariki na akapanda lori kwa ajili ya kurudi nyumbani angalau kuhudhuria mazishi ya mama yake. Tuendelee. Ilipotimia majira ya saa 6 usiku, tayari Nasra alikuwa amefika nyumbani kwao Kibaha, ambapo ni kweli akakuta kulikuwa kuna watu kadhaa nje, japokuwa hawakuwa wengi sana, kutokana na kwamba ilikuwa imetangazwa kuwa kusingekuwa na shughuli za matanga zaidi kutokana na hali mbaya ya kiuchumi. Nasra alipokuwa anafika, licha ya kujifunika kichwa pamoja na uso wake kutokana na kuhisi aibu kutohudhuria mazishi ya mama yake, pamoja na kuanza kuamini kuwa huenda watu walikuwa wanayajua yale ambayo alikwisha kuyafanya kwa mume wake. Alipokuwa akifika maeneo ya nyumbani, Mamu akawa amemtambua, kwani Mamu alikuwa bado hajaondoka, alikuwa amepanga kuondoka siku inayofuata. Haraka Mamu akakimbia na kwenda kumkumbatia Nasra. Nasra ambaye alikuwa akilia, alikuwa akiugulia maumivu kumpoteza mama yake, pia licha ya kuwa alikuwa hamjali kwa lolote, ijapokuwa mama yake alikuwa anamlea mwanaye, lakini bado ilimuuma sana kumpoteza mama yake. Mamu akamchukua Nasra na kumpeleka ndani ambako Nasra hakusemeshwa na wazee. Wakakaa wakimtazama tu mara baada ya salamu, kwani walikuwa wanajua yale ambayo walikwisha kusimuliwa na Hassan ambayo Nasra aliyafanya. Hassan alikuwa akimtazama kwa mbali Nasra na kutamani sana kwenda kumkumbatia Nasra, mwanamke aliyekuwa akimpenda kuliko nafsi yake. Ilikuwa na furaha tu kumuona, licha kuwa alimfanyia mambo mengi sana ya kuumiza. Toka muda ambao Nasra alikuwa ameingia, mara baada ya kama saa 1:30 akawa anafika Dullah pale nyumbani kwa kina Nasra akiwa amelewa sana. Watu wengine walikuwa wamekwisha kulala muda huu alipokuwa anafika Dullah. Dullah akawa akiimba sana. Hapa Nasra akashtuka na kutoka nje alipohisi kuwa ilikuwa ni sauti ya Dullah. Akatoka na kwenda kumtuliza Dullah. Umekuja kufanya nini hapa Dullah? Utanisababishia matatizo. Kwa nini umekuja huku? Nasra alikuwa na hofu sana huku akitazama huku na huko. Dullah ambaye alikuwa amelewa akamwambia, mimi nimekuja kuzika mama mkwe wangu bwana, hata kama hanitaki mimi ndio mkwe halali. Nasra akamzima mdomo Dullah na kumwambia, Dullah acha bwana, hayo maneno atakusikia watu ujue, naomba uondoke hapa, nenda hata gesti, nitawasiliana na wewe kesho, utaleta matatizo hapa Dullah. Dullah ambaye alikuwa akiendelea kupepesuka akamwambia, acha niongee na siondoki hapa Nasra, nimuogope nani mimi? Alafu kwa nini unasema niende gesti? Au unataka kulala na huyu mpuzi wako Hassan? Kutokana na kelele za Dullah watu wakawa wameanza kuamka. Hapa Nasra akachanganyikiwa zaidi, akaona kwa kosa alilolifanya kutokana na kuisha kuto kufika katika mazishi ya mama yake, na hili ambalo Dullah alikuwa akilileta lingemharibia zaidi. Dullah, please, naomba usinifanye hivyo, utanisababishia matatizo mwenzako. Nasra alikuwa amechanganyikiwa kabisa, huku akitazama huku na huko ili kujua kama watu walikuwa wakiwatazama. Kulikuwa na watu wachache sana waliokuwa wamelala pale nje, ndio waliokuwa wakiwatazama. Wewe Nasra, nakujua, Unataka kuanza umalaya wako, sipo tayari we ulale na Hassan hapa. Mimi ndio maana nimefunga safari kutoka Iringa ili kuja kukuzuia. Najua unataka kufanya umalaya wako hapa. Kusikia kauli hii ikamkera Nasra, akarusha kibao na kumpiga shavu Dullah. Dullah ambaye naye akamtazama Nasra kwa dakika kadhaa na kurusha kibao cha nguvu sana, kibao ambacho kilitua katika shavu la Nasra na kumshusha mpaka chini. Mjinga wewe, nakuambia kuhusu malaya wako unanipiga mimi. Sio. Dullah alianza kumshambulia Nasra kwa mateke na ngumi. Hapa Nasra akaanza kulia kwa sauti ya juu, na Dullah alikuwa kifoka mno. Nadhani huenda ni kutokana na pombe aliyokuwa amebugia pamoja na wivu pia. Tayari alikuwa ameanza kuwa na wivu na Nasra, hata kwa Hassan ambaye ndio mume halisi wa Nasra, kiasi kwamba karibu watu wote wakawa wameamka, wazee wakawa wametoka nje pia, hata Hassan akawa ametoka nje, wote wakawa wakishuhudia ugomvi. Malaya mkubwa wewe, nia yako uje ulale na huyu mpuzi wako huyu Hassan, ndio maana huhitaji mimi niwepo hapa, na unapata wapi ujasiri wa kunipiga mimi? Hapa ndipo Hassan akaangalia kwa umakini, licha kutoka usingizini, akagundua kuwa aliyekuwa akipigwa alikuwa ni Nasra, na aliyekuwa akimpiga alikuwa ni rafiki yake wa zamani ambaye amemnyang'anya Nasra wake. Kuona vile, Hassan hakuwa na uwezo wa kuvumilia, kichwa kikafurika kuona Nasra akiwa amelazwa chini huku akiwa anacharazwa makofi na mateke. Ukijumlisha na hasira alizokuwa nazo dhidi ya Dullah, akakimbia na kwenda kumvaa Dullah. Akamrukia teke, teke ambalo lilitua kwenye kichwa cha Dullah na kumshusha chini pia. Kisha Hassan akamsogelea na kumkunja Dullah na kuanza kumtwisha ngumi nzito nzito za kichwa pamoja na mbavu. Hakuongea lolote lile. Hassan alikuwa na hasira ya juu sana dhidi ya Dullah. Hasira ya kwanza ilikuwa ni kwanza kuzaa na mke wake, huku akijua kwamba wao walikuwa ni marafiki wakubwa, lakini pia kumtorosha mke wake na kwenda kuishi naye tena huko Iringa ambako anaishi kwa wakati huu wote. Hassan alihisi maisha yake kuharibika ni mkono wa Dullah kwa 100%. Dullah licha ya kulewa sana akajitahidi kufurukuta akijaribu kupambana na Hassan bila mafanikio. Hassan ambaye alikuwa akitupa makonde mazito huku akilia mwenyewe, machozi yalikuwa yakimdondoka tu. Nasra naye akanyanyuka kutoka pale chini alipokuwa ameangushwa na Dullah. Wakati huu watu wengine walikuwa wakitazama tu, walikuwa wamewazunguka, unaweza dhani ulikuwa ni ugomvi wa Kihindi. Nasra akanyanyuka na kwenda kumshika mabega Hassan. Tafadhali mwache Hassan, amelewa. Nasra licha ya yote hayo, lakini bado alikuwa anampenda sana Dullah na bado akamwonea huruma. Aa, unamwonea huruma? Niache Nasra, nisije nikakupiga na wewe. Huyu mbwa leo nitakufa naye hapa hapa. Amedhurumu maisha yangu, ameharibu familia yangu. Muda huo huo mama yake na Hassan ambaye alikuwa amechelewa kuamka naye akawa ametoka na kushuhudia. Haraka akakimbia na kwenda kumshika mwanaye Hassan. Hassan, acha, acha mwanangu. Hassan alipogundua kuwa aliyekuwa amemshika na akiongea alikuwa ni mama yake, akamwachilia Dullah na kujilaza kwenye bega la mama yake huku akilia kilio cha kwikwi. Mama, wananionea, ananionea sana huyu. Hassan alikuwa akilia mno wakati huu kiasi cha kushindwa hata kuvumilia, licha ya kujiapiza nyakati zote kuwa hataiambia familia yake ukweli juu ya ugomvi wake na Nasra. Sasa maji alikuwa amefika shingoni. Mama yangu, wananionea mimi. Hassan ukawa ni wakati wa maumivu kwake. Dullah alikuwa amelala chini bado akiunguruma kwa maumivu. Hapa Nasra alikuwa pembeni akimwangalia Hassan. Wakati huo akajikuta akimwonea huruma sana Hassan. Kwa mara ya kwanza Nasra akamwonea huruma Hassan. Aliona aibu pia, aliona aibu mno kutokana na kwamba aliyekuwa akiyaongea Dullah watu wengi walikuwa tayari wamekwisha kuyasikia. Hapa Nasra akatamani kupiga hatua kwenda kumkumbatia Hassan, lakini miguu yake ikasita licha ya kumwonea huruma mno Hassan. Lakini bado Nasra alikuwa hajui ni lipi hasa alilokuwa akilihitaji, aidha Hassan au Dullah. Hakujua ni nani ambaye moyo wake ulikuwa ukimuhitaji zaidi. Mama yake Hassan akamchukua Hassan na kwenda kukaa naye pembeni. Wakati huu Nasra nafsi yake ikaanza kumsuta kuwa alilokwisha kumfanyia Hassan halikuwa sawa hata kidogo, ukizingatia kuwa ni mwanaume ambaye hajawahi kumkosea heshima hata mara moja. Amekuwa akimlinda licha ya kumkosea mara 1000, lakini ujasiri wa kumsogelea Hassan kwa wakati huu hakuwa nao kabisa. Mama yake Hassan alipokwisha kukaa na Hassan pembeni, akaanza kumbembeleza mwanaye. Pole sana mwanangu, ndio changamoto za ndoa hizo. Naomba usilie Hassan, unapolia utaniliza hata mimi mama yako. Hassan bado alikuwa akilia kilio cha kwikwi tu, huku Nasra akiwa umbali wa mita kadhaa akimtazama Hassan na mama yake. Wakati huu Nasra alikuwa ameshikiliwa na Mamu ambaye wakati wote huu wa tukio alikuwa pembeni akitazama yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini Nasra, umekosea sana bwana, na wewe ni rafiki yangu, lakini nikuambie tu ukweli, yule mwanaume umemkosea mno. Isitoshe yeye ndo mtu ambaye ameendelea kumlea mwanao hapa pamoja na mama yako, licha ya kujua kuwa ulimpakazia mtoto na ukamtelekeza, lakini bado ameendelea kusimama na mama yako mpaka dakika ya mwisho ambayo mama yako anafikwa na umauti. Amemlea pamoja na huyo mtoto, jambo ambalo yawezekana kwa mwanaume mwingine huenda kwa uliomfanyia angefikiria kukuua, lakini yeye bado anakulinda, anakulinda. Nasra alikuwa akimsikiliza Mamu huku akilia, kisha akaongea, najuta Mamu, nimekuwa nikiumia hata mimi. Najua jinsi gani ambavyo anaweza kuwa anaumia Hassan, natamani hata kurudi kwake tena. Tatizo ni kwamba mimi ni mjamzito tena na ujauzito wa Dullah tena. Nasra alikuwa akiongea huku akiendelea kumtazama Hassan na mama yake walikuwa wamekaa pembeni kidogo. Lakini yote haya umeyataka wewe mwenyewe shoga yangu, sijui hata niseme nini, lakini nakupenda Nasra, lazima nikuambie ukweli rafiki yangu. Mwanzo ningejua hata kuwa mambo haya yangefika hapa leo, hakika nisingekusapoti shoga yangu. Utakuja kumuua mwanaume anayekupenda kwa ajili ya huyu mpuuzi. Hebu angalia huyo Dullah anavyokudhalilisha sasa. Hajali hata kama upo kwenye maumivu ya kumpoteza mama. Alafu kulikuwa na sababu gani ya yeye kufika hapa? Wakiwa wanaendelea kujadili pale, huku mama akiwa amemkumbatia Nasra kumfariji licha kuendelea kumchana mawili matatu. Nasra akaona Dullah akiwa ameshika mbao akiwa anasogelea taratibu pale ambapo Hassan alikuwa amekaa na mama yake akiwa anatokea upande wa nyuma. Dullah alipofika pale ambapo alikuwepo Hassan pamoja na mama yake, akanyanyua mbao tayari kumpiga nayo Hassan kichwani. Hapa Nasra akamsukuma mama aliyekuwa amemkumbatia na kupiga kelele, Dullah acha! Mama Hassan akawa amegeuka nyuma haraka na kumuona Dullah akiwa anashusha mbao tayari kwa kumpiga Hassan. Mama Hassan akamsukuma mwanae Hassan, lakini akawa amebamizwa yeye na mbao kichwani, mbao ambayo ilifanikiwa kupasua kabisa kichwa cha mama yake na Hassan. Damu nyingi ikavuja, akaanguka chini pale pale. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa Na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.